Safari ya Tanzania kuelekea maendeleo inaandikwa kwa kasi ya treni ya umeme na mirindimo ya ndege mpya angani. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya uchukuzi imegeuka kuwa daraja la haraka kwa wananchi kati ya fursa na mafanikio. Katika anga, ndege 7 mpya zimejiunga na familia ya ATCL, 6 za abiria na 1 ya mizigo kwa gharama ya shilingi trilioni 1.49. Leo hii shirika hili lina ndege 16 ambazo hadi sasa zimehudumia abiria milioni 4.29 kutoka 822,232 waliokuwepo mwaka 2021 na mizigo kutoka tani 2567 mwaka 2021 hadi tani 20,098 mnamo Aprili 2025. Kwa njia ya reli SGR kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora kilomita 722 imekamilika. Na safari rasmi za abiria kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma zilianza Juni 2024. Kwa muda mfupi tu hadi Machi 2025, zaidi ya abiria milioni 2 wamesafiri kwa treni hii ya kisasa na kuingiza shilingi bilioni 60.88. Safari ya Dar es Salaam hadi Dodoma sasa ni saa 3 tu. Miaka mingi iliyopita hii ilikuwa ndoto. Pia mkataba wa kipande cha kimataifa cha Uvinza Malagarasi Musongati kilomita 282 umesainiwa kati ya Tanzania na Burundi, ishara ya ushirikiano wa kimaendeleo katika ukanda huu wa Afrika. Na matokeo yake, ajira 9376 zimezalishwa, kampuni 792 zimepata mikataba na uchumi unachanua kwa huduma mbalimbali. Hii ndiyo Tanzania mpya inayosafiri kwa kasi ya matumaini. Tanzania ya kisasa inayounganishwa kwa njia ya anga na reli. Katika bandari ya Dar es Salaam, maboresho makubwa yamefanyika. Gati nambari 1 hadi 7 zimeboreshwa. Kina cha maji kimeongezwa kutoka mita 11 hadi 14.5 na gati la roro maalum kwa meli za magari limejengwa. Sasa meli kubwa zinatua kwa urahisi, mizigo inahudumiwa kwa haraka na gharama za usafirishaji zimepungua. Biashara inapaa kwa kasi isiyo na mfano. Bandari ya Tanga ambayo zamani ilikuwa ya kando, sasa imepewa pumzi mpya. Gati mbili zenye urefu wa mita 300 zimekarabatiwa, kina kimeongezwa hadi mita 13 na lango la kuingilia meli limepanuliwa hadi mita 73. Eneo la kugeuza meli lina kipenyo cha mita 800. Uwezo wa kuhudumia mizigo umeongezeka kutoka tani 500,000 hadi 1,290,000, ishara ya mabadiliko makubwa. Bandari ya Mtwara nayo haikubaki nyuma. Gati jipya, barabara ya kuunganisha na uzio wa kisasa vimejengwa kuimarisha nafasi yake kama kitovu cha kibiashara kusini mwa nchi. Ili kuhakikisha ufanisi zaidi, serikali imejenga bandari kavu ya Kwala, barabara ya zege kilomita 15.5, uzio wa kilomita 9, reli ya MGR kilomita 1.3 na yadi ya hekta 5 ya kuhifadhi shehena sasa vinahudumia makasha kutoka Dar es Salaam kwa njia ya reli na barabara, hivyo kupunguza msongamano bandarini. Ziwa Victoria nalo halijasahaulika. Bandari ya Kemondo imekamilika. Bandari ya Bukoba imefikia asilimia 94 na Mwanza North asilimia 58, huku kila uboreshaji ukiongeza kasi ya biashara na mawasiliano. Tanzania haipo tu kwenye ramani ya kijiografia, bali sasa inaongoza kwa vitendo. Kwa miradi hii, nchi inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki na Kati.